Tunapata shida ya umeme, ulikuwa unakatika mara kwa mara, mara kwa mara, dakika 3, 4, 5 mpaka 10 ulikuwa unakatika. Sababu nini? Kumbe ilikuwa ni posi kwa posi, ulikuwa unanyang'anyana uleoni. Natafuta hatua gani tuchukue, kwenda kupiga ripoti ni shirika la umeme. Kwa hivyo wamekuja kuturekebishia tilia nguzo. Kwa hiyo naona hapa sasa kwa muda huu, kwa hivyo wajikaze kurekebisha haribikiwa na kitoweo ndani ya friji na ndani ya freezer. Kwa hivyo alhamdulillah wamekuja kuturekebishia.
Tatizo la umeme ni tatizo ambalo ni endelevu, maana si la leo wala si la jana, na tayari kwa tushatoa taarifa kuhusu mtaani kwetu umeme mdogo, na tukaambiwa kuwa tubadilishe, yani tubadilishe hii miundombinu, ehe, tulete miundombinu mipya ili badilisha huo umeme. Kwa kweli uko natuathiri, maana kwa siku unaweza ukazima mara 60, na tukiuliza sababu mtaa pili huko tunaona mbona kuna taa zinawaka, umeme unawaka kwetu sie tu. Kweli kuna tunatuathiri kwa upande fulani, ni hatuna raha nao. Hatua ya mwanzo tuliyochukua kwanza, tuliitana jamani, kutokana sababu ni sisi tu hapa, ehe, ni sisi tu huko Kiambo choko umeme wanapata. Kwa hiyo ni nyumba kama tatu au nne. Tukaitana, tukashauriana tubadilishe huo system ya hiyo umeme. Tuliitana baadhi ya nyumba tukataja kutokana na hali ya umeme tushachoka nao. Wito wetu kwa shirika la umeme, yani pale mnapoambiwa tatizo, watakapoambiwa tatizo fulani sehemu fulani, pia wao wako hima. Wakati unarekebisha furaha bado haijaja. Itakaporekebishika nikarekebishwa na mie nikafanya furaha itakuwepo, lakini nikasema furaha tabaa mambo bado. Wito wangu kwanza, tunashukuru pia kwa mmeitika, wamekuja, kazi inaendelea, tunashukuru au akufanyeni wepesi, si sekta umeme tu, idara zote basi iko vizuri. Allah mjalie nguvu, ampe hekima, asikilize wanyonge. Tupo naye Mheshimiwa Mwinyi, mama yetu Mama Samia, mitano tena.
Kero yetu ni umeme, na umeme huo umeme umekuwa mdogo kwa kipindi kikubwa sana. Sababu ya umeme kuwa mdogo nahisi ni waungaji wa kipande hichi hapa ni wingi, yaani wameungiwa watu wengi sana, kwa maana hiyo umeme ndio umekuwa mdogo. Hasara tunazozipata, TV zinaungua, hata zile feni ukiwasha basi hazizunguki. Taa zile ukiziweka zinawaka zinazima. Watu wakifanya biashara zao kama pengine samaki, friza haliwaki kwa sababu ya hiyo ya kupelekea umeme mdogo. Hatua zilizochukuliwa, tumekaa na wanakijiji tukayaongea, tukasema kama kuna uwezekano wa kuchanga nguzo ama kuna mtu anafanya kazi kwenye shirika la umeme, tufanyie mpango tupate maguzo kwa ajili ya huo umeme. Baada ya kupelekwa taarifa, tunashukuru kwa haraka wamekuja wakatusikiliza maoni yetu. Sasa tunafurahia tumeletewa maguzo, lakini mpaka tutapoona umeme tayari umewekwa unawaka kwa nguvu, tutashukuru kweli kweli. Kwa kusema kweli, tunamshukuru rais wetu Dr. Mwinyi kwa kutufanyia mambo kiharaka. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kutufanyia haraka kuletwa guzo na wafanyakazi wao kuwa wako haraka, ukipeleka maombi tu yameletwa. Kwa maana hiyo tunamshukuru rais wetu na kumwambia mitano tena.
Kuhusu swala la umeme, tulikuwa tuna changamoto kubwa tunavyotumia umeme. Tulikuwa vifaa vyetu tunavyotumia umeme, ambapo mfano kama jiko, mafriji, TV, umeme ulikuwa ukiwa mdogo, hatupati kuangalia TV, hatupati friji kuweka vitoweo vyetu, hatupati majiko yetu kuyatumia. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, nguzo zishakuja hapa, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amzidishie rais wetu ili mradi ipate kufanikiwa zaidi ya hapa. Wito wetu kuhusu shirika la umeme, wazidishe juhudi, juhudi wanazo kubwa, lakini wazidishe zaidi ya hapa, kwa sababu watu wote tupate mafanikio ya umeme. Jiko kupikia, tukiwa tunataka kupika mabanzi tunapata tabu, saa ingine tushaika mabanzi yetu jikoni, umeme tunawasha jiko unakuwepo mdogo. Kwa hiyo inabidi tuanze tena kurudi nyuma kutumia, ambapo tushajiwekea, tushakuwa tupo tunasogea mbele kwa kupikia katika jiko la umeme, lakini inabidi turudi tena nyuma tukatafute makumbi kama hatuna ndani, au tukatafute mkaa.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.